Baada ya Afro East High School na Made for Us, Harmonize ametangaza kwamba mwezi Oktoba ataachia albamu yake ya nne, huku humo ndani kuna kolabo kubwa na Onika Tanya Maraj Petty, Nicki Minaj, rapa na mwimbaji kutoka Trinidad. Mwezi huo huo pia Harmonize amepanga kumtangaza msanii mpya atakayejiunga na lebo yake ya Konde Gang, Konde Music Worldwide, baada ya wasanii kama Anjella, Official Killy, Country Boy na Cheed kuondoka. Hivi sasa Konde Gang ina wasanii wawili tu, yeye Harmonize pamoja na Ibra maarufu kama Chinga. Hii ni Bongopods, lakini pia usahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa kwanza kupata new updates kila siku and kila saa. Lakini pia upi mtazamo wako? Je, huyo msanii atakuwa ni wa kike ama wa kiume? Na je, hiyo korabo inayotoka Oktoba, amesema anatoa korabo na Nicki Minaj. Tusubiri na tuone kipi ambacho ataweza kutuonyesha Harmonize na yapi tutaweza kuyaona kupitia kwa Nicki Minaj.